Taifa kuelekeza fedha zaidi kwa ubunifu wa teknolojia katika kupambana na athari za mabadiliko ya tabia nchi zinazosababisha maeneo kame kusambaa zaidi ulimwenguni. Duale alizungumza katika kikao cha mawaziri wa mazingira kote ulimwenguni huko Riyadh nchini Saudia, ambapo anaongoza ujumbe wa Kenya katika kongamano la 16 la Umoja wa Mataifa kupambana na maeneo kame maarufu COP16. Katika kongamano hilo, Kenya inapania kuhakikisha kwamba mataifa ya bara Afrika yanasisitiza kupitishwa kwa kanuni zilizo na uzito wa kisheria katika kuhakikisha mgao wa fedha unaotolewa kukabili athari za mabadiliko ya tabia nchi unaongezeka.
Several countries have established or are in the process of establishing national drought policy plans, and many more ambitious programs are lined up for the future. Excellencies, distinguished delegates, as we reflect on the journey from Geneva to Riyadh, the most critical approach to sustainable managing the aforementioned environmental challenges associated with the drought is rededicating attention to adopting a legally binding global policy options for effectively addressing drought, which will draw political commitments. Secondly, an increasing investment and funding addressing drought is critical, as the current funding is unreliable. Thirdly, the global community must consider strengthening capacities on sustainable and innovative approaches for combating desertification, land degradation, and drought, as currently there are limited innovations.
Na huku ulimwengu ukiendelea kuadhimisha siku ya walemavu, mashirika mbalimbali humu nchini